Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mtazamaji wa PONCIAN TV, karibu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea nje na ndani ya taifa hili la Tanzania. Hakika sisi ulipo tunaendelea kukupatia taarifa. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018, mtazamaji wa PONCIAN TV. Lakini taarifa ambayo tulionayo hivi sasa ni walinzi wauana kwa risasi kisa deni la shilingi 30,000. Mlinzi wa kampuni ya Lake Security ameuawa kwa kupigwa risasi tumboni na mlinzi mwenzake baada ya kuzuka ugomvi kati yao wa kudaiana shilingi 30,000. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi alimtaja aliyeuawa kwa risasi kuwa ni Charles Pendo mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Bukokwa wilayani Sengerema. Alisema Pendo aliuawa saa 3 juzi usiku akiwa kwenye lindo baada ya kupigwa risasi tumboni na kutokea mgongoni. Kwa mujibu wa kamanda Msangi, Pendo aliuawa na mlinzi ambaye ni mfanyakazi mwenzake wa Lake Security Wilson mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Mabatini jijini Mwanza, kwa bunduki aina ya rifle yenye namba TZCAR 80856. Alisema Pendo alifariki dunia papo hapo na mtuhumiwa wa mauaji hayo alitoroka kusikojulikana. Kamanda Msangi alisema chanzo cha mauaji hayo ni deni la muda mrefu la shilingi 30,000 ambalo Wilson alikuwa akidaiwa na Pendo. Inadaiwa kuwa baada ya walinzi hao kuingia kazini lindoni, Pendo alimfuata mtuhumiwa na kumweleza kuwa anaomba amlipe fedha zake, lakini mtuhumiwa alikaidi na kusababisha kuzuka ugomvi kati yao. Namnukuu, anasema mlinzi mwenzao alifika na kuwasuluhisha, ndipo walimwachia mtuhumiwa silaha zote na wao Pendo na msuluhishi kwenda kukagua milango ya maduka waliokuwa wakilinda. Baada ya kumaliza ukaguzi huo, wawili hao walirudi mahali alipokuwa amekaa mtuhumiwa. Ndipo ghafla mtuhumiwa alisimama na kumfyatulia Pendo risasi iliyolenga maeneo ya tumbo na kutokea mgongoni. Kitendo hicho kilisababisha Pendo kupoteza maisha, huku mtuhumiwa alitoroka eneo la tukio akiwa na silaha zote mbili, yake na ile ya marehemu, alisema Msangi. Alisema wananchi walitoa taarifa polisi na askari walifika eneo la tukio na kuanza kufanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na wananchi, na baadaye walifanikiwa kukamata silaha hizo mbili zenye namba TZCAR 80856 aina ya rifle na TZCR 41445 aina ya shotgun ambazo mtuhumiwa alizitelekeza. Kamanda Msangi alisema mpaka jana mtuhumiwa wa mauaji hayo alikuwa hajakamatwa, huko msako mkali wa kumtafuta katika maeneo mbalimbali ukiendelea. Amesema pia Kamanda Msangi kuwa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Sengerema kwa ajili ya uchunguzi. Pindi utapokamilika utakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi, alisema Kamanda Msangi. Nikushukuru sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Mimi naitwa Salum Yasini. Asante na kwaheri.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.